Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION. Hatimaye mmoja kati ya magwiji, mimi naweza nikawaita mashujaa kutokea nchini Kenya, ameonekana kujitokeza kwa mara nyingine na kuwaokoa watu wengine zaidi ambao walikuwa wamenusurika katika ile shambulio la kigaidi. Lakini pia si kwamba tu walikuwa wamenusurika ama manusura, hapana, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hatarini mno, yani alikuwa hatarini kuliko kawaida, na ilibidi tu awe moja kati ya watu ambao wangepatwa na jambo baya iwapo kama huyu shujaa ambaye mimi namuita shujaa kabla hajajitokeza ama iwapo kama asingeweza kujitokeza. Lakini sasa kuna habari ambayo inatisha zaidi na sometimes inanisisimua kwa upande wangu HBS Video, nami ikabidi ngoja nisogeze karibu na wewe na wewe uweze kuisikia kwa undani zaidi. Ikiwa ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HB TV, hakikisha umebonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, then HB has video ni I'm coming to you very soon with this information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama ambavyo unaweza ukawa unajionea kwenye hiyo picha hapo juu, huyo ni moja kati ya watu ambao wametokea kuwa mstari wa mbele zaidi kwenye mapambano zaidi ya mapambano ya sehemu moja. Yaani wameonekana sehemu tofauti tofauti wakiwa wanaokoa wananchi kutokea nchini Kenya ambao walikuwa wamekumbwa na tatizo hilo kubwa zaidi la kuweza kuvamiwa na magaidi na kisha kuweza kuingizwa kwenye hatari mbaya zaidi ya kifo. Yeye ameonekana akiwa anawaokoa watu tofauti tofauti katika maeneo yale ambayo ni ya ile hoteli ambayo iliweza kutokea siku ya jana, I mean siku ya juzi, kwa sababu haikuwa siku ya jana, ambapo mashambulizi ya kigaidi yaliweza kujitokeza kule nchini Kenya. Huyu bwana ni raia pekee ambaye anaonekana kuwa mara nyingi anajitokeza kwenye mazingira mabovu zaidi na kuweza kufanikiwa pia kuwaokoa watu mbalimbali katika mazingira kama hayo. Na hiyo picha ama hizo picha ambazo unaziona hapo juu zinamuonesha akiwa yuko katika harakati za kukomboa maisha ya watu wengi na tofauti tofauti, lakini hapo zaidi anaonekana mwanamke ambaye alikuwa anaokolewa na huyo raia, na inasemekana kuwa yeye mara nyingi huwa anafanikisha hilo kutokana na namna ambavyo amekuwa akijikita zaidi katika masuala zaidi ya uokozi na masuala ya kupambana na uhalifu ambao ni wa kigaidi, uhalifu wa mazingira ya mabovu zaidi ambayo yanakuwa ni mazingira matata ambayo yako kwenye hali ya utata zaidi nchini Kenya na nchi zingine. Kwa mujibu wa kile ambacho kinaelezwa zaidi, inasemekana huyu raia bwana hana asili ya Kenya. I mean ni anaonekana kuwa na asili ya kizungu. Kuna ambao wamesema kwamba ni Marekani ambaye anaishi nchini Kenya ambaye alienda kwa ajili ya masuala ya kiusalama zaidi tokea kipindi ambacho ilikuwa inaonekana ya kuwa Kenya inaingia kwenye mashambulizi zaidi ya Al-Shabaab, tokea kipindi ambacho waliweza kutangaza kuwa Al-Shabaab wamevamia Kenya, waliweza kutengeneza pia mazingira ambayo yalikuwa ni mashambulio makubwa zaidi ambayo yaliweza kujitokeza kipindi cha nyuma. Na huyu amekuwa akionekana karibia kila tukio, amekuwa akionekana akiokoa watu wengi zaidi, na amekuwa akiwa mstari wa mbele kunaswa na kamera ambazo zimekuwa zikiwa pale, kamera za CCTV na kamera za waandishi wa habari ambao walikuwa wakijitokeza mara nyingi, na imekuwa ni kawaida yake sana kuokoa watu. Sasa maana mimi baada ya kuona hii ikabidi nijaribu kufuatilia kwa undani zaidi. Je, huyu ni mtu wa kawaida ama ni moja kati ya watu ambao ni makomando ama yamini makomando ya komando ama watu ambao wamekuwa wakijitokeza tu kama sehemu ya bahati nasibu ama bahati nzuri kuonekana zaidi kwenye vyombo vya habari nchini Kenya. Na nimejaribu kufuatilia pia baadhi ya comment hizi ambazo watu wamekuwa wakiongea zaidi, nikasema ngoja pia nizisogeze karibu na wewe uweze kujionea ni nini ambacho watu wanakiongea juu ya maisha ya huyu mtu ambaye amekuwa akisaidia maisha ya watu wengine, especially kipindi cha hatari zaidi. With me HAS BILLION, naomba nikusogeze zaidi kwenye comment kwanza za watu, afu tuone ni nini ambacho wao wanazungumza juu ya kile ambacho amekifanya huyu mwanajeshi. Nikianza kabisa na comment ya Brice Limo, anasema na nikamwona huyo jamaa alivyobinua kiuno jamani, da mpaka anacheka ka utadhani ni mazuri vile, lakini Mungu awanusuru zaidi wa Kenya. Na nikamwona huyo jamaa alivyobinua kiuno jamani, nacheka kama zuri vile, Mungu awanusuru zaidi wa Kenya. Lakini kutoka kwa Willy Wills TZ anasema huyu si mtu wa kawaida, ipo namna. I say huyu sio mtu wa kawaida, ipo namna. Lakini kama itoshi pia nimetoka kwa Patrick Gao 7 anasema anapaswa kuchunguzwa, kwa nini kila tukio yupo na anapataga wapi taarifa kwa haraka hivyo? Anapaswa kuchunguzwa, kwa nini kila tukio yupo na huwa anapata wapi taarifa kwa haraka zaidi? Kwa upande wake yeye anahisi labda huenda ni moja kati ya watu ambao huwa wanahusika zaidi na matendo hayo ambayo huwa yanajitokeza, so inabidi aweze kuchunguzwa kwa undani zaidi, na mwisho wa siku wafahamu ni namna gani ambavyo huwa anapata taarifa kwa uharaka zaidi namna hiyo. Lakini kutoka kwake Rosie Nufaika anasema anatakiwa kupewa tuzo ya heshima jamani. Rosie underscore Nufaika yeye anakuambia anatakiwa kupewa tuzo ya heshima. Lakini nikitoa pia kwa I am Breeze 2 anasema huyo jamaa alipopinda kiuno da. Of course ni moja kati ya comment ambayo inachekesha. Anasema huyo jamaa alipopinda kiuno sasa da ise. Nadhani anajua ni nini anachokifikiria. Kutoka kwake Little underscore Mam yeye anasema huyo mtu ni wa kuchunguza, sio hali ya kawaida hiyo. Yaani huyo mtu ni wa kuchunguza na sio hali ya kawaida hiyo. Lakini kutoka kwa Almegi anasema hiyo picha ya mwisho huyo jamaa alivyopinda. Da, ise naona watu wengi wanacheka zaidi kutokana na jinsi ambavyo amepinda huyo jamaa. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaonyesha namna ya kuguswa zaidi, lakini kwa mfano huyu Miss McCoy anasema God bless this man, he proved to face the war in reality. Hashtag Kenya my country. Huyu ni mrembo kutoka Kenya anakuambia God bless this man, he proved to face the war in reality. Hashtag Kenya is my country. Lakini kama itoshi, nimepata baadhi ya message kutoka kwa watu wengi zaidi. Kwa mfano ninaye Azgidi Krask anasema huyu mtu sio wa kawaida, inatakiwa kuchunguzwa. Haiwezekani pia anaonekana katika kila matukio tu. I say inabidi achunguzwe na yeye, kwani sio bure vile vile. Lakini kuna mtu mwingine ambaye ni Neema Fred, anakuambia tumchunguze na yeye, sio bure. Watu wengi wanataji sana chunguzwe. Lakini kutoka kwa Moro underscore fashion anasema aitwe jeshini tu huyo mtu ili aweze kuchunguzwa. Kwa kifupi ni kwamba huyu sio mtu ambaye ni mwanajeshi, ni raia tu wa kawaida, lakini amekuwa akifuatilia zaidi haya mambo na ana asili ya kizungu na sio askari, japo ameonekana katika matukio mengi. Mfano tukio la Westgate ambalo lilipita, alionekana akiwa anaokoa watu, na hili tukio pia ameonekana akiwa anaokoa watu, na sio kuokoa tu, anaokoa barabara, yani kama wanajeshi wanavyofanya. Na hapa inaonekana wanajeshi pia hawakufanya hicho kitu, lakini yeye alithubutu kuweza kuwa mstari wa mbele kabisa kusaidia watu katika tatizo kama hilo. Kuna watu wengi zaidi wameweza kucomment. Kwa mfano na Wesley Mbonde anasema da, muandika posti andika vizuri jamani, ni hii. Alikuwa anajaribu kumponda aliyeandika hii, nadhani hiyo siwezi kuisoma na kuendelea nayo kwa sababu tunaangalia watu wanafikiria nini kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini kutoka kwa Godfrey Mbwanga anasema hao ndio wanajeshi tofauti na wabangwa korosho, yani hao ndio wanajeshi tofauti na wabangwa korosho. Huyu sio mwanajeshi by the way, lakini ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza kwenye kuokoa maisha ya watu wengine, na huyu ameona kwamba huyu ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi nzuri zaidi tofauti na wanajeshi wenyewe wale wa kawaida. Kutoka kwa Mziki Love TZ anasema du, waokolewaji wako na sura serious kuliko maelezo. Kweli kifo sio poa ndugu yangu.
Lakini kutoka kwa Young Moles anakuambia kibongobongo huyu angefanywaje jamani? Yani ilibidi apewe tuzo ama wekwe kwenye sehemu kubwa zaidi ambazo zingeweza kumsaidia vile vile. Na tukiachana na huyo tukienda kwa Nayoozo_TZ anasema huyu itakuwa ni kamanda ambaye alishawahi kustafu na akawa ameachana na hizi kazi, lakini ana uwezo mkubwa zaidi. Na akasema pia huyu atakuwa ni kamanda kwa sababu sio kawaida. Kuna mtu mwingine anaitwa C6777 anasema huyu ni mwanaume na nusu, big up. Yani sio mwanaume tu, huyu ni mwanaume na nusu yake, so big up, akiwa anamaanisha kwamba huyu ni moja kati ya watu ambao amefanya vitu vikubwa zaidi, inabidi aweze kushukuliwa. E bwana, mimi naomba niishie hapo kwa sababu comment ni nyingi zaidi na nilitamani nisome comment kadhaa kwa ajili ya kuihakikisha unaiona, na kuna comment ambazo hapo sijazisoma sana, wote kuna unazisoma kawaida kawaida, nitakuwa nakuwekea hapo then zisome kadri muda unavyozidi kwenda and you will understand watu wamechukuliaje tukio ambalo limejitokeza nchini Kenya. Mimi naitwa HB HAS BILLION, that's my name. Endelea kutune ndani ya HB TV kwa ajili ya habari nyingi zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na